Yeah, bado endelea kutazama E-News kupitia EATV. Tuko live kutoka pande za Ramada Inn Posta mpya jijini Dar es Salaam, na tukio la tamko linafanyika katikati ya jiji. Oh man. Oya, tuko live kupitia East Africa Television kama jinsi ambavyo unatazama, lakini pia tuko live kupitia East Africa Radio 88.1 Dar es Salaam, na kote ambao unasikiliza sasa hivi Kampala Uganda, pamoja na Nairobi Kenya. Hey man, tunasomana pia, au sio? Kutembelea facebook.com/eatv.tv, lakini pia kupitia YouTube channel ya East Africa Television, then unatupata live.
Karibuni sana. Tunashukuru kwa hapa. Mimi naitwa Dula kutoka Planet Bongo, East Africa TV na East Africa Radio. Jana palikuwa na taarifa ya Alikiba kuzungumza na waandishi wa habari. Na tunafurahi kuwaona hapa na nafikiri kuna tamko litatoka leo. Kama East Africa TV na East Africa Radio tunafanya kinachoendelea pamoja na Alikiba. Nadhani baadaye taarifa nyingi sana zitatoka kutoka kwake mwenyewe ndani ya matamko ambayo atayatoa. Lakini mjini pamekuwa na stori nyingi sana tangu taarifa za tamko la leo kutolewa. Kwa hiyo nadhani watu wanasubiri kusikia ni nini kitasemwa hapa na Alikiba. Lakini ratiba ni ndefu pia kwa siku ya leo. Kuna vitu vingi vya kufanya kama ambavyo tunajua, baada ya tamko patakuwa na after party itafanyika Elements, na huko pia kuna vitu vingine vitafanyika, lakini hapa pia tuna vitu vingi sana vya kufanya baada ya tamko. Kwa hiyo niwashukuru sana kwanza kuwa hapa, poleni kwa kusubiri. Na sasa kwa heshima na taadhima nimuite Mfalme King Kiba aweze kutuambia kile ambacho ametuita kumsikiliza siku ya leo. Baada ya hapa tutawaambia nini kinafuata. King, karibu.
See. Ah, kweli waandishi wa habari.
Shughuli yenyewe hiyo.
Ah. Haya. Maana naweka papers kwanza. Habari zenu? Jamani, habari zenu. Kwanza ningependa kuwashukuru nyote kwa kufika. Sababu tamko linatakiwa liwe tamko limetamkwa kweli kweli. Na hii inaonyesha jinsi gani nyinyi ni wachapakazi, kwa sababu wanahabari haina haja hata kuwaita muda mwingine. Lakini pia nawashukuru sana kwa kurespect tamko, na tamko hili yani I wish ingekuwaje, yani hata sielewi, lakini kiukweli hili kweli tamko. Jinsi mlivyokuwa keen sana kutaka kujua. Nawashukuru sana. Nitasoma kwa sababu ni mambo mengi sana ambayo nimekaa nimejiandaa na kuwafikiria nyinyi ili mpate kitu ambacho ni kweli ambacho nimekiandaa na ni kweli tamko. Au vipi? Kwa hivyo mkiniona nasoma msishangae, nimechukua muda wangu na kuandika hivi vitu kwa kuheshimu Watanzania, wapenda burudani, waandishi wa habari, wanasiasa, viongozi wote wa rika mbalimbali, wa nyanja mbalimbali na vijana wote mpaka wazee. Kwa hivyo mtanielewa kwa hilo. Okay. Nashukuru sana kuitikia wito wangu. Nawashukuru sana kuitikia wito wangu. Tamko rasmi ndio hashtag kwa chochote ambacho utakuwa umesikia hata katika habari zenu ambazo mtakazokwenda kuzitangaza katika vituo vyenu vya habari. Tamko rasmi la Alikiba, hiyo ndio hashtag. Na bila kupoteza muda, basi ni vema tukaendelea kilichotufanyaje, kilichotuleta, si ndio? Leo nina mambo mawili matatu ya kuzungumza na nyinyi, ila kubwa ni hili la Alikiba Unforgatable. Alikiba Unforgatable ndio jambo kubwa sana ambalo limetuleta sisi wote hapa, lilofanya mpaka mimi nikawaita waandishi wa habari wachapakazi. Huenda mlikuwa mnajua ni labda nina tamko gani au kitu gani cha ajabu Alikiba imekuwaje, maana si mambo ambayo nimezoea kufanya. Lakini Inafikia wakati kuna mambo yanabadilika, inafikia wakati vitu vingine vina change, lakini vile vile ni kujua kwamba uwepo wenu waandishi wa habari, kiwaita mtatokea. Mimi Alikiba, ukiisha mwaka huu wa 2019, huu mwaka ukiisha nitakuwa nimetimiza miaka 17 katika mziki wangu wa Bongo Flava. Mziki wetu, samahani, nimesema mziki wangu wa Bongo Flava, lakini yeah, mimi binafsi katika game ya mziki wa Bongo Flava nitakuwa nimetimiza miaka 17. Yeah? Mziki ambao umekuwa ukikua kila siku, unatengeneza njia na ramani ajira kwa watu mbalimbali, hasa vijana. Kwa hivyo tayari ni kazi ambayo inaheshimika tokea hapo. Umeelewana? Before kuna maneno fulani yalikuwa yanaongeleka, bwana, wasanii ni watu wauni wauni. Ni kweli. Na nyinyi waandishi wa habari ni watu ambao mliweza kuweka mambo sawa, pia kuwaonesha watu kwamba mziki ni ajira kubwa sana, kwa sababu nyinyi mko mnatufatafata sana. Tuonekana kama leo bwana Alikiba kaonekana Twanga Pepeta kwa sehemu fulani, ama leo Alikiba amefanya kitu fulani, ama Twanga Pepeta anaingiza kitu fulani. Kwa it means kwamba nyinyi hapa tunawafanya mnafanyaje, mnapata habari na nini. Sio umbea, watu wanaita umbea, lakini ni wanahabari, nyinyi ni wanahabari. Umeelewa? Kwa hivyo mnaelewa kwamba muziki ni kazi kubwa sana ambayo imebadilisha maisha yetu sisi wote hapa. Muziki huu kwa upande wangu umenipa na kuniwezesha kuwa na vitu vingi sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, watu mbalimbali waliokuwa na mimi tangu naanza mpaka leo, bado wananisupport, hasa fans wa Alikiba. Umeelewa? Fans of Alikiba, mafans wafuasi wa Alikiba. Nawashukuru sana kwa daima kuwa demand na ya ladha ya mziki wangu mpaka ninapoingia miaka 17 mwakani, mpaka nitakapoingia miaka 17 na wananipenda na kunipa support vile vile. Hata mara nyingine upendo wao kwangu na kwa mziki wangu unazidi kuongezeka, hivyo nazidi kuwashukuru. Hivyo basi nami leo hii kwa nini nisiwashukuru? Kwa namna hii ambayo Alikiba nimeona nifanye itafaa. Alikiba nitawaletea Alikiba Unforgatable Tour. Alikiba Unforgatable Tour ina vitu vingi sana ndani yake. It's not just a tour wala concert. Sawa? Sio tu tour ama concert. Kuna vitu vingi sana. Hii ni namna ambayo nitakuwa karibu na watu wangu wa kila rika mbalimbali katika kurudisha fadhila kwenye jamii yangu na watu wanaopenda mziki wangu, hasa mziki wa Bongo Flava. Mziki wa Bongo Flava, vile vile mziki wa Alikiba katika Alikiba Unforgatable Tour. Tutakuwa na mambo mengi sana makubwa. Mambo mengi sana makubwa. Alright? Matatu. Mambo matatu makubwa ni haya yafuatayo, lakini nitaanza kutaja moja moja. Ni ujenzi wa ndoto kazi kwa vijana. Ujenzi wa ndoto kazi kwa vijana, hiyo in Swahili, lakini in English ni career building kwa wanafunzi wa vyuo. Nadhani tumeelewana hapo nikisema hivyo. Yeah? Waandishi habari itikieni basi. Yeah? Yeah baba. Okay, sawa. Hapa mimi na timu yangu kwa pamoja na wasanii wenzangu ambao watanishika mkono kwenye tour hii. Tutapita katika vyuo mbalimbali katika mikoa tutakayo bahatika kutembelea ili kuongea na wanafunzi wa vyuo, Maana wanafunzi wa elimu ya juu ndio ngazi ya elimu kubwa, halafu wanaingia kazini wa elimu sorry, elimu kubwa halafu wanaingia kazini na mtaani. Kuna vingi sana wanahitaji kujua kutoka kwa watu kama sisi. Pia naamini mchango wetu kwao utakuwa na tija sana, kwa sababu mfano mimi ni msanii, sijawahi kuota kama nitakuja leo kusimama au nitakuja kuonekana mtu fulani, nitakuwa role model wa wasanii wengi kwa watu wengi, hata siku moja. Umeelewa? Nilipita shuleni na nitarudia hili swala siku zote kuongea kwa wanafunzi wa elimu ya chini na ya juu. Ukifeli shuleni haujafeli maisha. Umeelewa? Ukifeli shuleni haujafeli maisha. Labda Mwenyezi Mungu atakufaulisha ukienda kupractice huko uraiani. Kuna vitu vingi sana vya kufanya uraiani. Wengi ambao walifeli shuleni wapo, lakini bado wamewaajiri wale waliofaulu shuleni. Yeah? Ni kweli ama uongo? Yep. Alright. Kwa hivyo hilo ni la kwanza. Umenielewa eh? Hilo ni la kwanza ambalo nilisema hapo, linaitwa ujenzi wa ndoto kazi kwa vijana. Umeelewa? Career building. Sawa eh? Limeeleweka sio? Okay. La pili ni medical camp. Medical camp hii ambayo itakayofanywa hapa, kwanza nitawashukuru sana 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 Wizara ya Afya. Wizara ya Afya ambayo ikiongozwa na waziri wake Mheshimiwa Ummy Mwalimu na madaktari wote waliokubali kushirikiana na mimi, kwa sababu bila kumsahau Wide Spectrum, yeah? Kupitia kwa chief wa pharmacist Dr. Ismail Jaruf, hawa wametupa mkono mkubwa sana, wametushika mkono mkubwa sana madaktari hawa na Wide Spectrum ambao watatoa pia mchango wa dawa mbalimbali katika kusupport camp hii ambayo tutakuwa tumeweka kila sehemu ambayo tutakwenda. Lengo la kempu hii ni kutoa huduma ya afya kwa watu mbalimbali bure. Sawa? Lengo ni kutoa huduma ya afya kwa watu mbalimbali bure kabisa bila kwa charge. Tutatenga eneo katika kila mkoa tutakaopita ambao wananchi wa rika mbalimbali, watoto, wanawake na wanaume wataweza kuja kupima magonjwa mbalimbali, communicable disease. Kitaalam ndio anaitwa hivyo. Communicable disease ni kama magonjwa haya ambayo watu wanakuwa nayo afu na muda mwingine wanapuzia kwa sababu hayana nini, lakini ni hatari kama malaria. Malaria ni hatari sana. Vile vile kuna magonjwa ya masikio, magonjwa ya ngozi. Kuna watu wanaumwa magonjwa mengine hawajui kama wanaumwa, unanielewa? Kwa hivyo watapimwa na kugundulika na magonjwa hayo. Yoyote atakayekutwa nayo basi atapimwa hapo hapo na kupewa dawa. Akipatiwa dawa basi hiyo pia itakuwa ni moja ya mchango wetu ambao tumewafanyia Watanzania, wananchi wa eneo husika ambao tutakuwa tumekwenda. Na pia watapatiwa matibabu yanayowezekanika. Pia watapatiwa matibabu yanayowezekanika, pengine watapewa na wengine watapewa referrals kwa ambao watatibiwa. Hivyo tuna timu ya madaktari bingwa kutoka Muhimbili na Mloganzila. Ya? Mloganzila. Na tutatumia madaktari wa mikoa husika vile vile. Ni lazima uende sehemu pia ujumuike na wahusika vile vile. Kwa hiyo hiyo tumeona ni msingi, na tuna imani kabisa kila mkoa kuna Wizara ya Afya imewekeza, imeweka vitu ambavyo vinatakiwa kweli kila Mtanzania aweze kupata huduma inayotakiwa. Kwa hiyo madaktari wote bingwa wao katika kila mikoa. Na imani, naamini jamii mbalimbali Zitafurahia na hili na tutakalojitokea naamini jamii mbalimbali watafurahi na hili na watajitokeza kwa wingi, na makampuni vile vile, makampuni mbalimbali yatajitokeza kama Asas walivyojitokeza na kuwa pamoja na sisi, kwa sababu tumejaribu kuwafikia wengine, lakini sisemi kwamba walipuuza, lakini Asas wamekuwa haraka sana kureact katika hili, kwa sababu ni watu ambao wana mchango mkubwa sana katika jamii.